Hekima. Usikubali unyonge. Ukikubali unyonge utakuwa kama mfano wa mkia wa kondoo, maana huwa unajikaanga wenyewe kwa mafuta yake. Wewe unadhani usipojitetea akutetee nani mbele ya haki zako? Ama hakika sijapatapo kumuona mnyonge aliyekataa unyonge akapambana akijiamini alafu akaendelea kuwa mnyonge kwa mara nyingine. Jitihada hazihitaji kuchoka. Unapochoka jua kuwa kimeshafika karibu ulichokuwa ukihangaikia kwa muda mrefu. Usikate tamaa, kitakuponyoka mikononi akitofika na utaanza upya kukitafuta tena tena. Ukiwinda kwa kuvizia, kaa chonjo na kusinzia, utapoteza kitoweo cha leo. Halafu leo sijui mtakula nini na jamaa zako. Wangeweza sema nasi wangesema samaki, tumeruhusu kutawaliwa, vyetu vinaliwa bila sisi kuangaliwa, ni vipi tutasaidiwa kuipata raha ya kesho? Samaki hataki sema hataki, na katika nyavu kabaki, ni vipi ataipata haki ndani ya tukio? Samaki hataki sema hataki, na katika nyavu kabaki, ni vipi ataipata haki ndani ya tukio? Mnyonge akishaamua basi ameuchoka unyonge. Wewe muonezi usimsogelee na umkalie mbali, usimguse. Nimetafakari nikagundua kuwa kila mnyonge hawezi kuwa mnyonge akiamua. Ukali na ukorofi wa paka utauona ukijifungia naye ndani ili umwadhibu. Akishaona nusura imepotea, huwa anaitafuta kwa nguvu na imani kubwa kubwa kubwa. Ndio utaona, ili uweze kupambana naye, badilisha ngozi ya kushindwa na uvae ngozi ya kushinda, au ufungue mlango ugeuke wewe sasa ndiye yule mnyonge uliyeshindwa mapambano. Palikuwepo na vijana wawili waliokuwa wakibishana kuhusu hili. Wakati huo palikuwa na mtu mmoja mkorofi, jina lake Jiwe la Moto. Huyu bwana kutokana na nguvu, ubabe na ujuzi wake wa kupigana aliogopeka kijiji kizima. Mmoja kati ya wale vijana wawili akataka kumuonesha mwenzake kuwa kila mnyonge hawezi kuwa mnyonge akiamua. Akamfuata bwana Jiwe la Moto kisha akamwambia, ukiweza kulipiga utakuwa umempiga mja wa Mungu anayemtegemea Mungu kama mkali wake na mshindi wake vitani. Bwana Jiwe la Moto bila kujali ukubwa wa maneno haya, hakuona haya, alianza kupiga hatua za kumsogelea ili ampige sawasawa. Yule kijana akawa hana wasiwasi, akiendelea kumsubiri. Bwana Jiwe la Moto alipobakiza hatua moja kumgusa yule kijana, viungo vyake vyote vya mwili vikapooza, akaanguka kama mti uliong'oka na shina lake. Hivyo tujue ya kwamba kila mtu ni mshindi akiutaka ushindi kweli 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 kweli.